Yes.
Yaani papa papa, ukifunga unafunga kioo, mtu anaona ni kioo, lakini ukifungua mtu anaweza akaingia.
Okay. Sawa. Sawa mheshimiwa, nitafikisha.
Kama hii ya kwako itakuwa ni yako peke yako.
Ndio.
Kule mbele kule wao jamaa wameweka mbao ya kwao peke yako, yaani kama vitu vimetupiwa tupiwa hivi.
Okay, sawa. Kwa sababu we are the same, tunaziona mheshimiwa.
Sasa za wenzetu si mnaziona?
Nitafikisha salamu. Asante.
Yenyewe ndio mtakiwa mje na standard ya kufanya kila vendor anakuja na follow kama sisi tunataka kigezo hiki.
Okay. Sawa.
Sasa wanasema hivi, huku kuna picha ya chuma, huku kuna
Tulishamwelekeza hiyo chuma, amesema taificha ndani, itakuwa haionekani. Taificha na mbao.
hata hawezi kuficha mbao, ni story. Ushakuwa fundi wewe, wewe si engineer.
Sawa.
Unaficha ile mbao.
Hiyo nani yake amesema tasogeza, kwa hiyo itakuwa inajificha huko ndani.
Kwa sababu akisogeza amepunguza nafasi ya mlango. Na sehemu ya watu kama kwenye duka wanatakiwa ku walk in comfortable na kutoka wakiwa.
Comfortable.
Nataka kuona ile sehemu ya VIP mliokuwa mmeongeza ile. Kulikuwa na vyumba vidogo kipindi kile.
Hii ndio walking in.
Ile ya kukaa ile. Ni hiyo tunataka kuiona.
Hatujaimaliza lakini tunaweza kukuonyesha. Itakuwa ni eneo hili hapa. Lakini ni eneo hili ni la muda kwa sababu mpango wa mamlaka ni kujenga baada ya hiyo sehemu ambayo abiria wanatumia sasa. Tutajenga VIP inayofanana ile ya Dar es Salaam. Kuanzia hapo inaenda mpaka kule, na yenyewe tumeshaweka kwenye mpango. Kwa hiyo hii itatumika kwa muda tu wakati tumeanza operation, lakini mpango wa ni kujenga
Ramani ya mwanzo sinaikumbuka.
Nakumbuka.
Ile eneo mliliongeza kutoka kwenye chumba kimoja ikawa vyumba viwili. Ndio ukubwa wake uliongezeka.
Yaani ramani ile ya mwanzo mkuu ni kwamba ile lounge ile ya kuondoka ilikuwa inafika mpaka kwenye huu ukuta hapa. Kwa hiyo kilichoongezeka ni hii corridor kwa ajili ya kuwatenga VIP na wale normal passengers.
Sasa VIP yenyewe si ndio iko wapi? Ndio hii.
Ndio hii hapa.
Sasa ukiongelea kujenga mpya inachukua muda gani? Kama hii tumechukua muda huu, ile inachukua muda gani?
ile ni ile hali ni mwaka mmoja, kwa sababu itakuwa sio structure kubwa kama hii. Yani yenyewe tumepanga kuijenga isiwe kubwa kama hii, na hii pia tuliongeza scope, kwa hiyo ndio maana muda mradi ukaongezeka.
Sasa kumbuka mara ya mwisho wakati tunatembea ilikuwa ni kukiongeza angalau chumba, hata wakija viongozi wanaweza kukaa. Lakini ndio wanakuja viongozi inabidi wengine watolewe, wengine wanaingia watatu kule ndani.
Sasa mpango huu ni kujenga kubwa kama ile ya Julius Nyerere.
Kabla huo mpango unajadili ulichonacho blaza.
Sawa.
Au unasemaje? Wewe unajadili mipango. Unajadili ulichonacho kwanza.